Jana samani sana.
Mzee, samani ya nini? Watu tumeshavurugwa. Mzee, asubuhi yote unasema habari yako. Kwanza nishavurugwa mimi, nina stress zangu. Jana tu nimetoka kupoteza ushindi huko. RS Berkane kanifunga kwake. Kwa hiyo ninavyokuambia sasa nimevurugwa, kwanza nimelala nilikuwa nawaza nitampata wapi mganga wa kienyeji ili mradi akija RS Berkane ndani ya kwa Mkapa hapa asitoke. Akiingia Karume namtia, akiingia Mkapa namtia. Watoto wangu vile vile hawajala. Asubuhi mzee unaniambia za asubuhi mzee mwanangu. Mbaya.
Sasa hizo unanipeleka wapi?
Una shida gani mzee?
Mimi nakuulizia wanunua madini wako wapi? Mnunuzi wa madini.
Madini?
Ndio.
Kwa hiyo mzee unamaanisha ni madini?
Hapana, haya sio madini. Ila mimi ni mchimba madini.
Wewe ni mchimba madini.
Mihuga.
Mihuga mguzi mguzi, machala huko napajua mzee. Hilo mzee umefika.
Nachimba mihuga huko.
Mzee umefika bila shaka mzee umefika. Sasa mzee nakuelekeza vizuri, unisikilize vizuri.
Nakusikiliza.
Ukitoka sako hapa mzee wangu, unasogea kidogo.
Ndio.
Utakutana na kibanda chenye rangi ya blue, lakini kimeandikwa Ubaya Ubwela.
Ubaya ubwela.
Ukisogea mbele kidogo utakutana na banda rangi ya kijani. Wananchi hao. Limeandikwa Undugu Mara. Daima mbele, nyuma mwiko. Pale mzee usipate tabu, usipige hatua moja wala mbili. Unakatiza katikati. Unanyosha, utaenda mbele utakutana na mti mkubwa. Ukifika kwenye mti mkubwa unasogea hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, utakutana na mjengo mkubwa. Ule mjengo unapofika pale, gonga mlango kisha ulizia, namtaka bwana Uliza au Makapukapu.
Bwana uliza au makapukapu.
Ndio. Ukikutana na bwana Uliza au Makapukapu, biashara mzee imeisha. Utajiri huo kwa mzee kwa hilo. Aha, mzee sasa unakuwa bosi wewe. Sasa hivi mzee unabadilika.
Basi nashukuru sana. Sawa.
Mzee, haina shida mzee.
Kwaheri bwana.
Mimi nakutakia kila la heri mzee wangu.
Asante sana. Asante sana, asante sana.
Utafanikiwa mzee.
Bwana.
Mzee vipi nikusaidie kidogo kibegi kuna nini kukusogeza sogeza?
Hapana, hapana, hapana.
Kwa mali. Mzee atakata limekisogelea. Bwana Sike.
Ah! Si nilikwambia mimi? Wale ndio Berkane Sateni. Wewe si ulikuwa unabisha? Mimi nimekwambia na washakupiga kule mbili. Baba wale jamaa kwanza wachezaji wao umeona? Pale kuna wachezaji karibuni 8 pale wanatakiwa kuuzwa Ulaya. Na wakija hapa hawana cha kupoteza. Biashara ndio imeisha babu.
Achana na balizo blaza. Mimi leo nimekuja hapa, nimekuletea mchongo wa pesa. Nimekuletea dili. Umeona mali?
Leo tena. Dili na mapanga, wewe na mapanga wapi na wapi bwana Sateni bwana? Wewe asubuhi unaoga, umekula soksi zako, jezi zako, unaenda saluni. Wewe panga na wapi ndugu yangu?
Sasa blaza, kuna mzee mmoja nimekutana naye hapa. Mimi nimekuleta mchongo wa pesa blaza. Sasa sikiliza. Yule mzee ni mchimba madini, kaja na kiroba kizima kimejaa madini.
Ah, masiala bwana.